Ni kati ya sehemu mbili tofauti, kati ya wolf ambao wao walikuwa wakihitaji kuipata amani na wolf ambao pengine walikuwa hawataki amani. Leo tunaanzia mwanzo kabisa katika pori. Kuna mtu mmoja alikuwa anaonekana akiwa anakimbia kwa kasi ya ajabu. Alionekana binadamu, lakini alikuwa anakimbia na kasi iliyokuwa ya ajabu. Na hii ilikuwa inaonekana kwamba kuna kitu kilikuwa kinamfuata nyuma yake. Labda pengine ni binadamu wengine au viumbe tofauti na binadamu. Bwana baada ya kukimbia sana, alipofika mbele akasimama, kisha akageuka sasa anarudi nyuma huku huku alipokuwa ametoka. Angalia mambo hayo. Namna hiyo. Yes. Hey. Huyu hapa sasa. Ngoma wanaita Wolf Awakening Night Wolf. Kutoka ndani ya PK Production Materials. Sasa ghafla tu kuna wengine ambao walikuwa wanakuja pia wanakimbia katika sehemu hiyo hiyo. Sasa sehemu hiyo ambayo wanakimbia ni sehemu yenye utelezi kidogo. Wengine wanateleza na kudondoka. Angalia watu hao kidogo, utagundua hapo kuna kitu utajua. Yuko mnyama huyu hapa. Bablinyo ni binadamu, lakini anaonekana kabisa kwamba si binadamu wa kawaida sana. Mwingine naye ni huyu. Kuna vitu vitakavokufanya ukajua kwamba hawa ni binadamu, lakini ni tofauti na wewe na mimi. Yes. Huu ni moto Moriton Fire Kisanga. Ya. Sauti kutoka Team Pass wa kichwa timu ya taifa, Mr. Golden Voice hapa. Wadhamini wengi tu wanazidi kuwakilisha. Sasa mbele yao wakakutana na jamaa huyu. Wanakutana na huyu mnyama wa unyamani. Wale watu wanne walikutana na jamaa yangu huyu. Nimekwambia watu hawa wanaonekana si binadamu wa kawaida hasa kama tulivyo mimi na wewe. Ingawa wana uonekano wa kibinadamu, lakini wana utofauti kidogo na sisi. Hey! Huyu kadondoka zake huko. Maana anayekuja anaonekana hana huruma nao. Wanaangaliana, akajitosa mmoja. Hiyo pigo yake sasa. Alafu anacheka. Ilibidi waende kuvamia, lakini mtu huyu alikuwa anaonekana kuwa na nguvu za ajabu zaidi. Sasa, yani akikushika unasikia kabisa mishipa inalia. Ni moja bila. Kwa hiyo huyu alikuwa ni wolf pia. Walipogundua kwamba ni wolf si binadamu wa kawaida, maana yake hawa ni wolf ambao wana uwezo wa kujitransform. Wakaanza kumfunga kamba namna hiyo, lakini haikusaidia kitu chochote. Angalia jinsi anavolia. Sasa chali yako huyu hapa alisikia. Angalia jinsi anavyopanda juu ya mti bwana mdogo. Hapo juu la namna hii. Akatulia hapo juu kuangalia hii sauti inasikikia wapi. Hii sauti inatoka wapi? Aligundua jambo. Sasa anaelekea huko kwa mahali ambapo sauti imesikikia. Wakafika hapa kwa mtu tatu hawa. Yes. Ama chali huko wanateswa, wanakula kichapo. Inaonekana si binadamu wa kawaida sana huyu. Kama alivyokuambia ni mbwa mwitu. Sasa alifurahi kuona kuna kiumbe kingine hapa, kuna mtu mwingine anakuja. Chali yako akadaa kwa shingo. Tupa kule. Wengine wanakuja. Hawa hapa. Anamtekenya. Piga hiyo kitambi. Wapi? Kakakamatwa, tupa kule. Du. Hiyo kofi mdundiko. Yes. Hawa nao pia ni mbwa mwitu. Akapiga hiyo kelele. Bwana akasikia. Sasa anapanda kwenye mti.
Hiyo panda yao kwenye mti ili kuangalia, kisha akashuka. Twendeni. Wanakuja namna hiyo kwa kasi ya ajabu. Iko alama moja tu anasema ndio ilikuwa inaweza kumaintain amani kati ya mbwa mwitu na mbwa mwitu. Kuna black na white. Sasa hii ni alama. Huyu bwana angalia wenye alama yake. Kama una alama kama ya kwake, wewe sio mwenzake. Utalii baada ya kulimaliza lile jitu kubwa, lile mbwa mwitu kubwa lilionekana ambalo lina umbo la binadamu pia kama yeye, akawa anakimbia. Bado tutamjua hata jina lake anaitwa nani. Mambo hayo. Talii anakimbia, wakamkutanisha. Huyu ana alama kama ya kwao, kwa hiyo ina maana sio mwenzao. Hao mbwa mwitu wakamkutanisha, wao wako watatu, yeye yuko peke yake, wakamweka kati. Wote ni mbwa mwitu, tofauti ni kwamba kuna white na black, ndivyo wanavyosema wao. Naomba tokeni na tutakuacha uondoke. Haiwezekani. Basi unatafuta kifo. Anakuja ghafla, alizuiliwa njiani, kapewa kitu nzito. Ucheki, kuna mtu kafika hapa, anasema haraka peleka tokeni. Huyu anaondoka na tokeni, wakashangaa. Huyu alokuja anaonekana ni hatari. Sasa master anamfukuzia chali yako, chali anakimbia. Tokeni kuna sehemu inatakiwa ifike, na hao wao wanaitaka ile tokeni. Dogo anakimbia na tokeni. Tereza huyo mwamba anakuja huko ko. Sasa kofi sai,
把令牌交出来！
naomba tokeni.
休想！
Xiao Xiang akakimbia. Mzee huyu anamuita Xiao Xiang, anaitaka tokeni. Wakati huo jamaa yangu huku upande pili akamaliza alichokuwa anakifanya, wakati ambapo anajua kabisa kwamba Xiao Xiang kamfuata yule bwana mdogo na akitaka tokeni. Mwangalie mtu huyu anachokifanya. Yes. Mambo mashwati hayo mzee baba. Wazee wenzangu nafikiri mnajua. Dogo akajiachia. Xiao Xiang alipofika hapa ilikuwa ngumu sana kwa yeye kuipata token tena. Token hawezi kuipata maana Chalika ondoka na token.
Jamaa akiwa hapa akasikia kuna kengele kama kengele, huyu bwana mkubwa akiwa katika mazoezi.
啊，也没想过了。
Kaka, hii kengele haiwezi kulia hivi tu. Sasa iliagi, kwa nini leo? Bwana mkubwa akagundua lazima kutakuwa kuna tatizo. Kengele hii haiwezi kulia bure. Bwana mkubwa alijua lazima kutakuwa kuna sababu ya hii kengele kulia.
让他逃了。
Hawa wanarudi, ambaye mwacheni atoroke. Wamemwacha kaondoka zake yule chali. Wanarudisha ripoti kwa Mkula. Mkula ni huyu hapa, anataka hiyo tokeni. Tokeni hiyo alikuwa anaitaka, hatujui ni kwa sababu gani. Wanatoa ishara kwa mkuu. Piga kelele kiongozi wao mawolfu.
Na the king himself. Tukutane katika sehemu ya pili. Ni noma sana. Mambo ni mazito kweli. Kumbuka huu ni mwanzo mwanzo tu wa mashine kali hapa, lakini tunazidi kusonga mbele na kuweza kudadavua mengi tu tusiweza kuyafahamu. Ni shida. Katika sehemu ya pili sio ya kukosa kabisa.